Wana mchango mkubwa sana katika nchi ya Tanzania, hususan katika industry, lakini pia hata katika masuala pia ya siasa, kwa sababu amewatengeneza vijana wengi sana, na ndio maana hata sisi wengine pia tuko hapa kwa ajili ya kumsupport. Kubwa zaidi anayo yeye Mkubwa Fella ambaye ametuita hapa, anataka kuongea na Watanzania na waandishi wa habari. Ameona umuhimu wenu, ndio maana ameamua kutuita hapa ili tuweze kufikisha habari haraka kwa jamii. Basi karibu Mkubwa Fella.
Asante sana jamani, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana. Tunaomba radhi kwa sababu tumechelewa kidogo, lakini naamini muda wa Mungu ndio muda sahihi. Mungu analipanga, lazima tufanye muda huu. Sisi tunakwenda kwa sababu ya Mungu, hatuendi kwa sababu yetu tu. Tunapanga, lakini Mungu anapanga zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru. Kikubwa tumewaita au nimewaita, kwanza ni washukuru wa Tanzania. Niwashukuru wa Tanzania kwa kunipokea kuanzia 99 mpaka leo 2003.
Tatu.
Na 23
2023, sorry, 2023. Kwa nini nasema hivyo? Unajua, kwanza tulikuwa tunaona mziki kupokea vijana ulikuwa kama wazazi wenyewe walikuwa hawawezi kukubali mtoto wao afanye mziki, lakini tumekwenda mpaka tumewasilimisha wazazi, wanaona kabisa mziki ni kazi. Tumemaliza mziki ni kazi, tumeingia kwenye mziki ni biashara. Imetoka mziki ni biashara, sasa hivi mziki ni utajiri. Kwa hiyo nashukuru, nilianza na Juma Nature, nikaja na TMK Wanaume Family, nikaja na YP na Waidashi, nikaja tena na ilikuwa tumetengeneza kitu kinaitwa Chama Kubwa. Chama Kubwa tumekwenda tumekwenda tumekwenda, akaja Diamond. Tumekuja Diamond, nikaja na Slay. Kuja na Slay nikaja na Yamoto. Kuja na Yamoto tena tumekwenda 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 Salam TMK, baadaye nikawa na Bibi Cheka, baadaye tena nikawa na Rayvanny, baadaye nikawa na Madada Sita, baadaye nikawa na
Mkubwa na Wanawe
Mkubwa na Wanawe. Naam bwana, bora unanikumbusha kwa sababu tulikuwa wote siku zote. Kwa hiyo nikasema leo lazima niongee na watu. Kwanza tuwashukuru Watanzania kwa kunipigia kura. Mwaka jana nimepata tuzo ya Zikomo. Kwa hiyo nilikuwa na malalamiko kidogo, lakini si sana. Kwa Tanzania yetu sijawahi kupata tuzo hata siku moja. Tuzo zote zinazotengenezwa Tanzania sijawahi kupata. Kuna siku moja nilitengenezaga tuzo tu Babu Lichi nakumbuka. Akanipa tuzo ya mbao. Lakini nilipokea kwa sababu nimeona sijawahi kupata hizo zenyewe za vyuma, acha nichukue hii ya mbao. Ilifanyika nakumbuka Da Live. Kwa hiyo sijajua zamani kwa nini walitoa ile category kwa meneja bora. Lakini imefika wakati leo wazungu wamekuja kuwaonyesha kwamba huyu mtu mnatakiwa Tanzania mumshikie. Yaani mimi hapa. Kwani shike kazi nimefanya kubwa, na ile tuzo maana yake kutangaza nchi yetu, lakini tuzo vile vile ni kunihamasisha unachokifanya ni kizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru wazungu wameona, mwaka jana nimechukua na mwaka huu nimechukua. Mwakani akija kuchukua mtu mwingine sawa. Sababu mimi naona tayari ishatosha kwangu mimi. Kwa hiyo nimeona leo niwaite, lakini tarehe 14 tuna jambo letu hapa Savoy. Kwa hiyo wasanii wale niliowataja niliofanya nao kazi, wengine nimewasahau watanisamee, wapo kina Kayumba, watu wengi yani. Lakini na wengine wapo wale wa nje, lakini niliofanya kazi zao, wapo kina Juksi, wapo kina Feruzi, yani wapo watu wengi, wapo Sha, unaona wote nilifanya nao kazi.
Billnass.
Lakini vile vile na watu tulioalika sasa, yupo Bernasi, yupo Mr. Blue, yani wasanii wote wa Bongo Flava tumewaita na tutakuwa nao hapo siku hiyo. Unaona? Kwa hiyo la msingi mimi ni sio mwongeaji sana, na mwenzangu hapo kidogo unaweza ukazungumza chochote. Karibu.
Asanteni. Mimi naitwa Maalim Chimzazi. Of course tupo Mkubwa na Wanawe, lakini pia niko upande wa Savoy kwa Kama msaidizi ama kama mtu ambaye anaendesha entertainment program pia, kwa sababu sisi ni wanafamilia wa karibu sana wa Mkubwa. Kwa hiyo ilivyotokea Mkubwa amechukua tuzo, kaka yangu Mudi hapa akanipigia simu akaniambia, bwana Hechi, wewe ushakuwa mwanafamilia na sisi tushakuwa mwanafamilia. Mkubwa hii tuzo anachukua mara mbili, na Mkubwa amesupport wasanii wengi kama ambavyo mmesikia kutoka 99 mpaka 2023, wengi sana amewataja hapa, akiwemo msanii namba 1 Afrika Diamond. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusimfanyie kitu Mkubwa? Kwa nini tusimwandalie party Mkubwa, ili at least, kwa sababu wasanii wote sio kila mmoja ambaye alishawahi kufanya interview na kuappreciate kusema kwamba mimi Mkubwa kapita kwangu, Mkubwa kanifanyia hiki. Tumemsikia hapa Mkubwa amesema Jux pia ni moja kati ya watu walisaidiwa na Mkubwa, pengine nyinyi hamfahamu. Kwa maana ukiachana na Jux kuna wengi. Kwa hiyo tumeona nafasi kubwa kwa wale wasanii kupata nafasi ya kusema shukurani, asante Mkubwa kwa hiki ambacho ulikifanya kwenye mziki wangu, ni kumwandalia Mkubwa party na kuwaalika wale wasanii wote kuja kumsapoti Mkubwa katika party yake hii ya kufungia mwaka. Kwa hiyo tarehe 14 Alhamis Disemba hii tumeandaa kitu kinaitwa December to Remember. Hongera Mkubwa Fella. Ni tukio la kumpongeza Mkubwa, lakini litahusisha wasanii asilimia 99, moja tumwachie Mwenyezi Mungu, ya waliotoka katika mkono wa Mkubwa watakuja kutoa support kwa Mkubwa na wasanii wengine wa pembeni ambao pia tumewaalika. Kwa hiyo hii ni taarifa kwa Watanzania, wana Dar es Salaam, watu wanaotoka nje ya Dar es Salaam. Tukio litafanyika Buza Kanisani. Watu watajiuliza kwa nini hili tukio limeletwa Buza huku Temeke. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia harakati hizi Mkubwa wakati amezianza hiyo mwaka 99 alizianzia Temeke. Na wasanii wa kwanza wa kuwasaidia walikuwa ni kutokea huku Temeke. Na hapa tunapozungumza hapa Buza Kanisani Savoy ni karibu na anapoishi Mkubwa Kilungule.
Kilungule.
Akitoka tu hapo kama dakika 2-3 Mkubwa yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo jambo tumelileta nyumbani, lingeweza kwenda kufanyika huko Masaki, wapi wapi, lakini tukaona kwa sababu ni tukio kubwa la Mkubwa kufanya la kumpongeza na wasanii wote ambao wamewasupport Mkubwa, basi waje huku nyumbani kwa Mkubwa wapaone alipotokea Mkubwa pako vipi, watu wa huku wako vipi, na watu waweze kujivunia. Kwa hiyo karibuni wa Tanzania, watu wote tarehe 14 Savoy Buza Kanisani kwenye December to Remember, watakuwa wasanii wengi sana, wengi sana ambao wamewataja Mkubwa, na muendelee kufuatilia peji zetu za Instagram na peji ya Mkubwa kwa ajili ya kuona mengi na mengine zaidi. Labda ndugu yangu Mudi, kama una cha kuongeza kabla tujaruhusu maswali.
Mimi cha kuongeza kwamba nawaambia kwamba siku hiyo tumejipanga vizuri, ukizingatia tukio linafanyika huku Temeke Yombo Buza. Kwa hiyo tunahakikishia kuhusiana na swala zima la ulinzi na burudani liko vizuri, na vile vile kiingilio chetu kitakuwa shilingi 10,000. Lakini unaweza kujiuliza shilingi 10,000 na tukio hili kubwa kwamba watu watakaeje au itakuwa.